Hello Zanzibar, ni siku nyingine tena kabisa tukiwa kama kawaida yetu ndani ya Tifu TV. Kama kawaida ya Waislamu wote duniani, tukimaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Na leo hii Wazanzibari wote lakini na mataifa yote kwa ujumla wanaisherehekea sikukuu hii ya Eid al-Fitr kwa amani. Na sisi Allah alitujalia tukawa wazima, tunasema alhamdulillah. Lakini kuna wengine ambao ni wagonjwa, Allah atawapa afya njema. Lakini kuna wengine ambao kwa mida hii wapo katika sakaratul maut, Allah atawajalia makazi yalo mema. Tunawaambia wale wagonjwa wote Allah atawapa afya njema. Lakini tu nikujuze kwamba Tifu TV ipo kwa ajili ya jamii na tunakujuza kwamba tutakujulisha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii. Utakuwa nami Hadija Abdulrahman.
Kwa pamoja tutakuendeshea kipindi hiki cha salamu za Eid al-Fitr. Hiki ni kipindi ni mwendelezo, maanake wametoka wenzetu na sisi tumekuja kufanya mwendelezo wa kipindi hiki. Na nikwambie mtazamaji wa TV kwamba usibadili, yani usiondoke wala usibadili televisheni yako, baki hapo hapo Tifu TV. Na leo tuna mambo mengi ambayo tutazungumza, kwa sababu tunajua Waislamu leo tuko katika furaha, lakini katika moja kitu ambacho nimekipenda ni tulipokuwa tunaswali salatul Eid pale khatibu alizungumza mambo mengi sana. Moja kitu ambacho alichotuhusia ni kwamba Waislamu tumetoka katika ibada takatifu kabisa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo siku hii ya leo tunasherehekea Idi, isije ikawa ni siku ya kuharibu zile funga zetu zote ambazo tumezifunga ikawa hatuna kitu. Unalijua hilo Hadija?
Ya, kwa sababu kama tunavyojua Waislamu wanatuambia kwamba tunatakiwa tufunge tukiwa na imani, lakini yale matendo sio tuyaache tu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umepita sisi tukaendelea katika sikukuu kufanya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu. Tujue tu kwamba Mwenyezi Mungu yupo siku zote na tunatakiwa tufanye ibada, yale tuliokuwa tukiyafanya kipindi cha nyuma tuyaendeleze, uwe ni mwendelezo wetu. Au unaonaje Hamisi?
Yani kweli uwe mwendelezo. Na pia katika moja kitu ambacho alikizungumza chingine ambacho ni kizuri kwamba amesema yani na kumwasi ile siku ya Kiyama, manake watu pale wamefufuliwa, yani wewe pale ndio unafanya yale mambo yako.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kizuri kusema la kweli. Huo ndio usia wangu wa leo, lakini kipindi hewani ni salamu za Eid al-Fitri. Kama tunavyoelewa leo tuna Idi Mosi, na ikiwa leo pia ni siku ya
Yaumul Jumaa ni siku tukufu hii kwetu sisi Waislamu, lakini pia ni siku kubwa, na Allah katujalia kuwa na neema siku hii ya leo.
ni yaumul Jumaa leo.
Watu tutaswali swala mbili, tumeswali swala ya Idi asubuhi, lakini hapo baadaye tutaswali swala ya Ijumaa. Ni siku tukufu hisi, na tunaona kwamba yani sikukuu imeanguka ikiwa na neema neema, lakini huko nje mitaani nimepita naona watu wamependeza pendeza, hata wale hapa Hamisi na kushangaa, maana umetokelezea, hata mimi mwenyewe sijaamini kama we ni Hamisi au ni nani. Hivi haya mambo yapo kwa Idi Idi au vipi? Maana tunaambiwa Uislamu ni nadhifu, lakini unadhifu wako na uona umekuja sikukuu tu, hapo nyuma inakuwaje?
Ya hapo nyuma nilikuwa hivyo, lakini kipindi cha Idi tunazidisha, manake tumeambiwa siku hii tuwe na furaha. Kwa hiyo inatubidi yani furaha izidi kabisa. Na umesema kwamba mtaani watu wamependeza pendeza, hata wewe hapa studio leo umependeza, uko tofauti kabisa, vipiko na vitu kama hivyo hapo siwezi kuvizungumzia sana.
Yeah. Kweli Hamisi, hii ni kawaida yangu kupendeza. Mie ni mtoto wa kike na ni kawaida yangu. Sema mashallah, unidatishie vidole mtoto wa watu.
Naam, sawa. Na kipindi hewani tumemwambia kwamba ni salamu za Idi, na hapo baadaye atapata nafasi na yeye mtazamaji wetu ya kutupigia simu na kutuambia hali ikoje Eid al-Fitri huko, lakini pia anampa salamu nani na nani. Na Hadija, nikwambie kitu kimoja kwamba yani leo kama kuna mtu ambaye amekuja hapa Zanzibar kipindi cha nyuma, nitazungumzia kwa hapa nyumbani hapo, nimeona mazingira yake halisi kwamba amekuja hapa Zanzibar kipindi cha nyuma, si siku ya Idi, alafu akaondoka, alafu leo akaja tena, basi lazima ukimshusha tu atauliza jamani leo Zanzibar kuna nini?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hali iko tofauti kabisa, yani magari, watu mpishano hivyo, watoto wamependeza mitaani. Yani kwa ufupi tumshukuru Allah kwa kutujalia neema hii ya kuwa na sikukuu ya Eid al-Fitr.
Tunamshukuru sana Allah kwa kutujalia, kwa sababu afya tulionayo ni nzuri Hamisi, na ni jambo la kujivunia.
Naam.
Lakini tu kabla ya watazamaji wetu wa Tifu TV kutuma salamu za sikukuu ya Idi ama za siku ya Idi, mimi niwape salamu zangu.
Aha.
Nawapa salamu wale ambao wapo majumbani, kina mama, kina baba, watoto na watu wazima wote kwa ujumla. Tunatakiwa tuienzi hii siku ya Idi, lakini sio tuienzi tu, tuienzi kwa kudumisha amani. Amani ndiyo kila kitu. Kama tunavyojua Zanzibar ni huru, tufurahi nchi yetu kuwa ni huru, lakini tudumishe amani. Lakini jambo jingine Hamisi, unajua mimi kama mwanamke huwa napenda sana, yani napenda sana Yani napenda sana kuwaenzi watoto. Watoto ndo kila kitu, kwa sababu mimi nasema watoto ni taifa la leo, Hamisi.
Yani kweli watoto ni taifa la leo, na watoto unajua ni na mtoto mleapo, anasema Waswahili kwamba ndivyo hivyo akuavyo, lakini pia unaambua samaki mkunje angali mbichi.
Yeah. Kweli.
Sasa wewe yule ukimlea katika mazingira mabaya, basi mwisho wa siku naye anakuja kuwa katika hali mbaya na kitu ambacho sio kizuri kabisa. Lakini tumwambie mtazamaji wetu wa Tifu TV kwamba tuna maripota wetu wako maeneo tofauti tofauti, na wakiwa tayari tu basi tutamletea moja kwa moja matokeo ya huko aliko, na tuko na wengine wameelekea kaskazini, wengine wameelekea kusini, wengine wameelekea katika sala zaidi maeneo mbalimbali. Watakapokuwa tayari tu basi tutawaletea matokeo ya moja kwa moja ambayo yametokea huko. Lakini pia hata kule Pemba tumefika pia, kwa sababu tupo kijamii.
Yeah, tupo kijamii zaidi, Tifu ipo kijamii zaidi, lakini wewe ambaye uko nyumbani saa hizi umetulia unatuangalia, unatakiwa kujua kwamba hata ukiwa na safari yako unaweza kutupata Tifu TV vilivyo kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Instagram una search tu Tifu TV unatupata live, lakini pia kwenye YouTube channel una search Tifu TV unatupata live. Hivyo basi yote ni kumaanisha kwamba Tifu TV ipo kwa ajili ya jamii. Jamii ndiyo kila kitu, utafurahi. Usiondoke, endelea kuwa hapo hapo ili uweze kutuma salamu zaidi na Tifu TV. Tifu TV ndo kila kitu, Hamisi. Yaani mimi mwenyewe nafurahia Tifu TV kwa sababu inatujuza mambo mengi mengi mengi.
Yani
Miongoni mwa vitu ambavyo wazee nyumbani wanatakiwa wavizingatie, Hamisi, wanapotoka watoto, tuzingatie maadili yetu sisi ya Kizanzibari.
kweli kabisa.
Lazima tulinde maadili ya Kizanzibari. Kama tunavyojua kuna mambo ambayo yanasikitisha, mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, sisi kama ni waungwana yanatusikitisha. Hivyo wazazi mlioko nyumbani, tunawaomba muendelee kuwanasihi watoto wawe katika maadili ya Kizanzibari. Tutunze maadili yetu, tusiharibu maadili yetu kwa siku nne. Kijana, mzee, lakini watoto ndo kila kitu. Watoto ndo taifa la leo. Yaani bila ya watoto hakuna kitu kitakachoendelea. Tukienda sikukuuni tunatakiwa tuwe na uangalizi mkubwa sana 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 kwa watoto wetu, lakini pia tunatakiwa tuwavishe nguo nzuri, Hamisi. Unajua mambo mengine yanakuja, mtoto anavishwa nguo ile, unajua vishawishi kwa binadamu. Hivyo basi ili kulinda maanini yetu, mtazamaji, unatakiwa mtoto umvishe nguo ya heshima, sio unamvisha mtoto nguo ambayo haieleweki, inatoka nje kabisa ya mazingira ya Kizanzibari. Hamisi, tutakuwa hatuendi.
Ya, tuko tofauti kabisa, kwa sababu hata sisi binadamu tuko katika hali kama hiyo.
Lazima tulinde maadili.
Yaani kila mmoja na nafsi yake alivyo. Yaani kama mimi naweza kawa nikajistiri ama nikajizuia na mambo kama hayo, lakini mwingine yeye hawezi.
Yeah.
Kwa hiyo wazee tuwe makini sana, na watoto ndio wanaokumbwa na majanga haya kipindi hiki hasa cha Idi, unakuwa unasikia mara amepotea, mara amemkuta haya. Kwa hiyo kiufupi tuweze kuwanasihi wazee kwamba tusiwaachie watoto kwenda sikukuni peke yao, lakini pia tuwape mtu ama msimamizi aliyekuwa yani yuko, yani tuna uhakika naye kwamba huyu anaweza akaenda nao na akarudi nao, na isiwe tena msimamizi mmoja mnampa watoto 10, inakuwa kiuhalisia ni mtihani ya watamzonga tu.
Yeah. Au kuna ile mtoto kupewa mtoto mwenziwe, Hamisi. Unajua tunafeli sana, mtoto anabebeshwa na mtoto mwenziwe. Uangalizi kwa kweli wallahi unakuwa sio mzuri, mtoto kubebeshwa na mtoto mwenziwe. Lakini pia wewe mtoto ambaye unatusikiliza, wewe unatakiwa kuwa ndo walimu mkubwa kwa mtoto mwenzio, kumwambia kwamba hichi tusifanye, tunatakiwa tuende hivi. Mshikilie mkono mzee wako ili usije ukaibiwa. Mmesikia watoto wazuri ambao mnatuangalia kupitia Tifu TV, mwashikilie wazee wenu kwa sababu dunia hii imebadilika sana, lakini watoto tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuiweka hii dunia katika mstari ulionyooka. Hamisi, unajua kuna vitu vingi ambavyo vipo na vitaendelea kuwepo hapo baadaye, kwa sababu maripota wetu wako sehemu mbalimbali, wanahitaji kutujuza vitu vingi vingi sana ambavyo wamevipata huko mitaani.
Naam. Ya.
Kuna wengine ambao wako Mahonda, wako wapi, tutapata kujua mambo mengi mengi ambayo yapo katika hii siku ya Eid al-Fitri, siku kubwa hii wallahi, duniani kote ni siku ambayo yani nilipoamka Hamisi nilihisi kweli Allah, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Yani ya kweli, yani ulivyoamka tu unahisi kwamba leo kweli ni Idi, tena Idi iliyokamilika kabisa ni Eid al-Fitr.
Yeah.
Tumetoka kuhitimisha zile funga, yani tumefunga 29 mara hii, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Lakini pia tukumbuke tuliambiwa ni masiku machache, na sasa wengi wetu tunaamini kwamba ni masiku machache kwa sababu tulianza na moja Tukasema bado ngapi? Lakini sasa hivi ziko wapi? Tayari tumezimaliza.
Umezimaliza Hamisi, umefunga zote, si ndo wale mnajitia vidonda vya tumbo?
Mimi kwa upande wangu hamna, mimi sikuwa na sababu hizo, na alhamdulillah namshukuru Allah kwamba tumezifunga, nimezifunga zote kabisa.
Unanitania. Hunidanganyi mimi, unaidanganya jamii. Kumbuka Tifu TV ipo kwa ajili ya jamii, Hamisi.
Hamna, siwezi kuidanganya jamii yangu kwa sababu nipo kwa ajili ya kuelimisha na tupo kijamii zaidi, kwa hiyo watanufaika na mambo hayo.
Unaidanganya jamii.
Lakini kitu kingine ambacho leo kimenifurahisha na yani kimenifurahisha sana kwamba nimeona, unajua kipindi cha Ramadhani kile tunafunga, kuna watu wale ambao walikuwa wanatuamsha daku, wale watu wa yani mingi wanapiga vidufu dufu nini.
Usianze, usianze. Yeah.
Sasa leo wakati napita pita chochoroni,
Yeah. Kama ile bibi mpika daku, si ndo zile, yani mambo yamekaza, imekuwa ile mambo mukide, yani unajikuta uko vizuri sana, unaamka kile kidaku tudu tudu ra ra, mara unaamka usingizini unajikuta unahemkwa hivi, mambo yale.
hauna kama zile kumbe umeona. Kwa hiyo watu wanatusaidia kuamsha, kwa sababu ndo kuna wengine ndio hivyo tunapitikiwa, tunakuwa tunashindwa kulimiliki ile daku.
Yeah.
Kwa hiyo wale jamaa leo napita pita mitaani humo, basi pia wanapiga tena asubuhi asubuhi, na si mchezo. Yani mtu anamkuta na polo nzima ya keki ya nini, yani hatari kusema kweli.
Aka umegaiwa.
Ila unajua tena mimi ndo huyo, ipo hapo nje, tukitoka hapa tutakwenda kuangalia.
Tukitoka lakini unanionea Hamisi, kwa sababu mie mwenzio keki keki hizo sili.
Hamna. Ah.
Alafu unajua nini?
Ya.
Pengine mi nimefungua jana ujue.
Mfungwa jana.
Nimeanza sikukuu jana, leo ninafunga pengine. Si unajua kuna yale masiku sita ambayo ni muhimu sana.
Ya, masiku sita ni muhimu na fadhila za kufunga zile funga sita bana, yani si mchezo kusema la ukweli.
Yeah.
Yani tena si mchezo kwa sababu ni sawa sawa na kuufunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni siku sita ambazo zina umuhimu kabisa. Mara tu baada ya kutoka katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaendelea hiyo. Lakini siku hii ya leo tukumbuke kwamba ni haramu kwa Muislamu kufunga siku ya Idi.
Yeah.
Yani ni haramu, ni haramu tena vibaya. Hii leo ni siku ya furaha kabisa, kwa hiyo inabidi tufurahike.
Yeah, lakini tukumbuke tu kwamba kipindi hewani ni Salamu Zaidi. Ndani ya Salamu Zaidi watapata kujua mambo mbalimbali ambayo yataifundisha jamii, lakini pia yataleta tija katika jamii na yataipa faida jamii kwa namna zote. Akumbuke tu kwamba anaweza kupiga simu kupitia namba zetu hizo hapo chini na akatujuza vipi alifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vipi anaendelea kusherehekea siku hii adhimu ambayo ni siku kubwa sana, alafu atatuma salamu kwa watu watatu.
Yeah.
Unajua sikukuu watu wanasalimiana, furaha, bashasha, yani hii siku Hamisi da, yani sijui nini niseme maana hapa.
Yani siku ambayo ya kupigiwa mfano kabisa na aghlabu inakuja ni hivyo kwamba ni naam.
Lakini Hamisi, nahisi kama ushajipanga na mitoko hivi.
Hamna, mimi siku huko.
Usiku wapi leo? Ngalawa, Entebbe, wapi? Maana mambo yako yale ya hapa madebe madebe, yani kurukaruka, mzee wa kuruka ndita.
Hamna, siwezi. Hamna, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Inakuwaje na mambo yale? Usiniambie hapa huwezi, maana leo nakuona hapa umetia kanzu hilo, yaani uko vizuri, lakini siku za nyuma zilizopita ulistiriwa na Ramadhani vichwiri.
Naam. Dida, tuache mambo yako kwanza. Tumwambie mtazamaji wa Tifu TV kwamba sasa tupate burudani fupi, alafu tukirudi itakuwa ni wasaa mzuri kwake yeye wa kuweza kupiga simu na kutuambia hali ilikuwaje katika Ramadhani, lakini pia sikukuu yake leo iko vipi, lakini pia kutuma salamu kwa watu watatu.
Yeah, kwa sababu
Tupate burudani kifupi, alafu tutarudi kwa ajili ya kitu hicho hapo.
kweli lengo ni kuiburudisha.
Usiondoke.
Saidieni yatima tufurahi kwa pamoja, tuwape vilivyo vyema vizuri vilo sawia. Tusaidieni yatima tufurahi kwa pamoja, tuwape vilivyo vyema vizuri vilo sawia. Ziwaondoke na kama nyoyoni zilowaja, ataturidhi karima neema kutujazia. Ziwaondoke na
Hizo hapo miongoni mwa kasida ambazo zinatamba na ni kasida mpya ni hizo hapo. Baadaye pia utaweza kutuambia labda ni kasida gani nzuri ambayo umeipenda ya Idi na ni kasida gani ya mwanzo, kwa sababu ni kasida mpya hizo. Lakini mimi si muungwana sana wa kasida hizo, ila Hamisi nitamlipa hapo baadaye, maana kwenye wamanga wamanga mie pale ndo nakuwa mambo Hamisi upo, nitakulipa baadaye, nitakulipa na nakulipa hapa hapa.
Na nipo kabisa, mie huwezi kunilipa. Amini kwamba mimi nipo kwenye nyumba nyumbani na
Mtazamaji, kuna Hamisi, kuna simu hapa inaingia.
yani kweli.
Labda nipokee simu, utapokea wewe, nipokee mie. Labda kuna mwaliko huko, mtu kishaona mchumba hapa saa hizi nataka nipewe mtoko.
Hiyo anza naye wewe, mimi naiogopa hiyo. Hiyo anza naye, ya anza naye wewe.
Nianze na mie. Hello. Hello.
Halo, alaikum.
Wa alaikum salam. Jambo, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Mombasa, Mbuyu Mnene hapa.
Unapiga simu kutoka Mombasa, Mbuyu Mnene. Vipi, umepunguza sauti ya TV yako? Samahani kidogo.
Unasema?
Punguza kidogo sauti ya TV yako.
Shapunguza sauti, haimo sasa.
Haya, niambie kutoka hapo pande za Mombasa, Mbuyu Mnene, Ramadhani yako ilikuwaje? Lakini siku hii ya leo Eid al-Fitr umeipokeaje?
Naitwa Suleiman Isa Amere. Kwa kweli Ramadhani tumefurahi. Kwa kweli tunaitamani tena kama isimalize.
Nifurahishe na mimi.
Na tunashukuru sana tena sana, hatujapatwa na maradhi.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu atujalia, tumemaliza funga yetu kwa salama na amani.
Alhamdulillah.
Na wale wote ambao walioumwa katika ndani ya Ramadhani, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie awape afya njema, na vile vile walizilipa Ramadhani na Allah atawalipa kwa mujibu wa nia zao.
Alhamdulillah. Amina inshallah. Amina. Amina inshallah.
Alhamdulillah.
Asante sana.
Na sikukuu kwa kweli tunafurahia sikukuu ya Eid, Eid Mubaraka.
Vipi leo lakini? Kuna kuku huko?
Inshallah hata
Kuku wapo huko?
na
Kuku wapo huko? Sikukuu hii.
huku wapo kama saba hivi tunachinja.
Kwa hiyo mwaliko nao au vipi?
Asubuhi kuku, mchana kuku, na usiku tukilala kuku, na tukienda pori tunachukua kuku.
Basi patamu hapo. Tuma salamu kwa watu watatu mpenzi.
Unasema?
Tuma salamu kwa watu watatu kuwatakia salamu zaidi.
Namtumia mke wangu.
Mashallah. Ya pili.
Mke wangu natumia anaitwa Amina, na mwingine natumia watoto wangu wawili hapa, Asfati na Asif.
Asante sana, nikushukuru sana. Endelea kuangalia Tifu TV, kuna mengi sana ambayo utafaidika nayo.
Inshallah. Inshallah.
Hamisi, upo lakini maana hapa ameonyesha kwamba anamtakia salamu mkewe.
Naam, nipo na
Vipi wewe mwenzangu na mimi?
mimi leo mimi mwenyewe tu, na nahisi kuna simu nyingine ya mtazamaji wetu hapa anatupigia sasa hii, wacha nipokee mimi ili tumsikilize naye mtazamaji wetu anazungumzaje na Ramadhani yake ilikuwaje.
Unahisi utaibua zari kwamba hiyo simu itakuwa ni ya mwanamke, kwamba utapata mchumba?
Wacha nipokee kwanza.
Haya.
Halo, asalamu alaikum.
Assalamu.
Wa alaikum salam, hali yako?
Nzuri.
Naam, unaitwa nani na kutoka wapi?
Naitwa Aisha from Kinuni.
Nani?
Aisha.
Naam, Aisha kutoka Kinuni huko. Hebu tuambie kwanza hali ya sikukuu leo iko vipi kwa upande wako?
Huku mbona tunashukuru Mungu, shwari tu alhamdulillah.
Mpaka sasa hivi mambo yanaendelea vizuri, si ndio?
Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, imeingia salama, imeisha salama.
Aha, sawa. Sasa tupo katika kipindi cha salamu za Eid kupitia Tifu TV. Kwa hiyo mimi nakupa nafasi watumie salamu watu watatu na ya sikukuu ya Eid al-Fitr.
Haya, asante.
Aha. Wasalimu.
Kwanza namtakia salamu mama yangu aloko Kinuni.
Na mashallah, imefika hizo.
Pili namtakia mama Biubwa aloko Kinuni.
Ndio.
Na tatu namtakia mama Zakaria aloko Kinuni.
Mama Zakaria alipo Kinuni, mashallah. Unawaambiaje hao?
Ujumbe nawaambia Idi njema.
Asante, Eid njema, lakini kwa makini na sikukuu leo magari na foleni nyingi eh?
Haya, na nyinyi kazi njema.
Aya, asante, Eid Mubarak.
Asante.
Unaona Hadija, ulitaka kuninyima bure wakati ndio hivyo sasa.
Yeah. Lakini hujapata mchumba, maana hata katika salamu humu mwenzangu.
So kesi, lakini ndio hivyo sasa.
Yaani umetolewa huko, wamepewa salamu mamama tu. Simu nyingine hiyo zari hiyo.
Sawa.
Hamisi, hilo ni zari.
Hilo la kwako.
Subiri tumsikilize.
Naam.
Hello. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali? Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Wa alaikum salam.
Hello.
Napiga simu kutoka Mchongani, naitwa Juma Abdul.
Juma Abu Talib kutoka Michenzani, vipi hali yako? Ramadhani ilikuwaje kwako, lakini na Idi ipoje kiupande wako?
Ramadhani nzuri, nashukuru, na Idi nayo imekuwa nzuri, nashukuru pia.
Asante. Kwa hiyo Idi kiupande wako, na nahisi upo maeneo ya nyumbani hapo, maana nasikia sauti za watoto zinaingia ingia hivi, nahisi unalea mida hii. Idi iko vizuri kwa upande wako?
Na tunajiandaa na kwenda kwenye kusali sala ya Idi, na huku maandalizi ya biriani yako tayari, alhamdulillah.
Nitakuja huko maeneo ya Michenzani, Juma Abu Talib. Salamu kwa watu watatu, Juma Abu Talib.
Haya, kwanza namsalimia mamangu Bi Mariam Hamisi alikuwa Michenzani, pia namsalimia mama mkwe wangu Bi Amina Badu alikuwa Pemba, na pia nawasalimia vijana wote kutoka baraza la vijana au wanahabari vijana.
Asante sana Juma Abu Talib, salamu zimewafika hizo na wao itakuwa wamezipokea inshallah. Asante.
Asante sana, tunakutakia utazamaji mwema wa Tifu TV. Naam, mtazamaji wa Tifu TV, nafasi bado unayo, lakini pia tukukumbushe kitu kimoja tu kwamba unapopata wasaa wa kupiga simu, kumbuka kidogo kupunguza sauti ya TV yako, sababu kidogo na sisi tunakuwa tukusikia. Sasa wacha nipokee hapa, kwa sababu kuna simu tayari imeingia, wacha tumsikilize naye anaye pia kuzungumza. Hello mtazamaji. Hello. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Nzuri, habari za hapo?
Hapa kwema kabisa, tunamshukuru Allah. Unaitwa nani na kutoka wapi?
Na?
Unaitwa nani na kutoka wapi?
Naitwa Fatma Azizi Ali kutoka Taveta.
Fatma Azizi Ali kutoka maeneo ya Taveta. Tuambie Ramadhani ilikuwaje kwa upande wako huko?
Nashukuru alhamdulillah, nimeipokea vizuri tu.
Naam, eh? Na matayarisho yakoje hasa?
Na?
Na matayarisho ya sikukuu hii ya leo yakoje kwa upande wako huko?
Iko vizuri pia, tunashukuru.
Haya, sawa. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba Tifu TV tupo kijamii na maeneo tofauti ambayo leo nategemea kwenda tutakuwepo katika viwanja tofauti tofauti. Lakini sasa hivi ni wasaa wako kutuma salamu za Idi kwa watu watatu tu kuwatakia Idi njema. Unazipeleka kwa nani na nani salamu zako?
Natuma salamu kwa mamangu mzazi Sama Hari Sale alikuwa Taveta.
Ndio.
Namtumia baba yangu mzazi kipenzi Abdulaziz Al-Muhammad aliyoko Taveta na dada yangu aliyoko Lindi. Nawapenda sana na kuwatakia Idi njema.
Haya, asante nawe pia tunakwambia kullu amin wa antum bikhair.
Bikhair, shukran.
Haya, asante sana, endelea kutazama Tifu TV. Sisi bado tunaendelea na majukumu hapa mpaka mambo yakae sawa.
Na Hamisi unanila kichwa mwenzio. Kasi zote za kike unapokea wewe vipi? Una ajenda gani ya siri uloiweka Hamisi? Mtazamaji, unaiona ajenda ya Hamisi hiyo? Ana ajenda ya siri maana haiwi simu. Ila kuna simu nyingine inaingia pengine.
Ya, Pokea.
inaingia. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hujambo, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Jambo mzima.
Mzima, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Mama Biubwa kutoka Kinuni.
Mama Biubwa kutoka Kinuni, mashallah. Tuambie siku yako ya Idi umeipokeaje?
Nimepokea uzuri tu. Nashukuru.
Asante Mama Biubwa, inavyoonyesha hapo kipindi cha nyuma kwenye mwezi wote mtukufu wa Ramadhani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu saa hizi.
Ya, na naamini hapo nyuma kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa mshabiki mkubwa sana wa Tifu TV. Mama Biubwa.
Ehe.
Salamu kwa watu watatu mpenzi.
Haya. Salamu zangu wa kwanza namtumia Aisha aliyeko Kinuni.
Wa pili.
La pili namtumia Mama Zakaria aliyeko Kinuni.
Ya tatu.
Ya tatu mtoto Fahmi na mtoto Zakaria aliyeko Kinuni.
Asante sana Mama Biubwa, tukutakia Eid Mubaraka njema.
Asante. Na wewe pia.
Endelea kuangalia Tifu TV ili uweze kuona mengi. Ukienda na Biubwa sikukuuni usisahau kumshika mkono.
Ya, ni vizuri tuwahimize kwa sababu ni kitu cha msingi kabisa.
Yeah.
Magari yamekuwa mengi licha ya kuwa kuna njia zitafungwa, lakini hali halisi ndio iko hivyo na yes.
Kweli Hamisi. Na kawaida ni kuifikia jamii.
Yani ya, lakini watakapokwenda Kariakoo sisi tutakuwepo, na watakapokwenda Forodhani Tifu TV itakuwepo huko huko.
Lengo ni kuifikia jamii. Yeah. Hata pale pande za kibanda maiti pia Tifu TV itafika, kwa sababu lengo ni jamii na Tifu TV inaifika maeneo yote kuwafikia wanajamii na kuona kwamba wanawaelimisha ipasavyo.
Kuna mtazamaji
Hamisi, kuna simu yangu ile yangu.
ya, kuna mtazamaji ya kwangu mimi sasa, wacha
Hamisi, pengine mwanaume huyo sikukuu hiyo napata zari mie.
akiwa mwanamume utaongea naye, wacha tumsikize kwanza.
Ah, matamu haya.
Halo, kwenye line, asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Halo.
Naam, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Rauhia kutokea Nyerere.
Rauhia kutokea maeneo ya Nyerere hapo. Umefunga Ramadhani Rauhia lakini? Umefunga ngapi Rauhia?
Zote 29.
Mashallah, mashallah, barakallahu fik. Naam, tuambie sikukuu yako leo hii ikoje Rauhia?
Ana zawadi.
Kwa upande wangu iko poa na kukaribisheni na nyie muje.
Aha, tuje maeneo hayo.
Mashallah, mwaliko.
Tuje huko maeneo ya Nyerere huko.
Nyerere hiyo Hamisi, unauliza nini?
Maeneo ya Nyerere hapa, njioni tu nyie.
Kwenda mwaliko.
Aya, sasa Rauhia, tukupe nafasi adhimu kabisa ya kutuma salamu za Idi kwa watu wapendao, watu watatu tu, watakie salamu za Idi siku ya hapa leo.
Haya. Salamu yangu ya kwanza nampelekea babangu kipenzi alokuwepo Nyerere.
Aha. Ya pili.
Salamu yangu ya pili nampelekea ndugu yangu kipenzi Munira huko anapatikana maeneo ya Chuini.
Maeneo ya Chui. Na watatu.
Na salamu zangu za tatu napelekea Waislamu wote na natakia Eid Mubarak.
Aya, asante sana, imewafika hiyo.
Kullun amun wa antum bil khair. Kwa niaba ya Waislamu wote tunakuitikia salamu yako. Endelea kuangalia Tifu TV ili upate mengi mengi mengi.
Na mtazamaji, unaona hivyo watu ndo hawa wapo wanapiga simu na kuzungumza mengi kabisa kuhusiana na siku ya hapa, lakini
Ila Hamisi, mwaliko tumeupokea.
mwaliko nimepata peke yangu kwa sababu mimi ndo niliyempokea.
Zari, Hamisi Zari.
Hilo ya kwako hilo, lakini achache kidogo hii.
Ah, ushanikosesha zari langu, maana Hamisi ana ajenda ya siri na mimi hapa leo.
Hamna, sina ajenda kusema la kweli, kwa sababu yani nahisi kwamba leo, yani leo ni sikukuu, kwa hiyo watu wanaamua hata na mimi kunipa katika ile hali ya furaha.
Lakini sasa si niachie nipate sikukuu zangu Hamisi.
Okay, sawa, hiyo hapo.
Mtazamaji, kuna simu nyingine tukaisikilize ili yeye anatuambia nini. Kama likiwa zari, Hamisi anadai 10,000. Hello. Hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mambo, napiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ashraf Saleh Zingo, napiga simu kutoka maeneo ya Membeni.
Ashraf Saleh Zungo kutoka maeneo ya Miembeni kwa watoto wa mjini hapo. Tuambie Ramadhani yako ilikuwaje, na inaonyesha hapo nyuma ulikuwa ni mwangalizi mzuri sana wa Tifu TV na mpaka sasa hivi naona unaendelea kuwa mwangalizi mzuri sana wa Tifu TV.
Ndio tena. Leo nashukuru Mungu bwana, Ramadhani yangu imeenda vizuri alhamdulillah, lakini vile vile nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika katika siku hii ya Idi ambapo Waislamu wote leo hii tuna furaha kusherehekea siku hii ya Idi.
Alhamdulillah. Asante sana Ashraf kwa kusherehekea. Vipi leo huko kuna kuku, nyama, samaki, kipi ambacho kimetokelezea katika siku hii ya Idi?
Mimi bwana, leo nimepiga supu moja, nimeandaa supu moja ya dagaa wa Kigoma wale migebuka, unajua migebuka?
Mashallah. Unanitia maana nimetoka kwenye fungo, unanitia ile hamu ya kutamani hiyo supu ya dagaa.
Nimepika migebuka leo, ndio nitaandaa supu ya migebuka, nitadondosha na chapati zangu mbili au tatu na juisi pembeni hapo ya matunda.
Vipi nije? Yangu ipo? Patamu hapo palinogeje? Sipati picha kama nifike hivi. Imebaki ile reserve.
Yani kwa wewe yani usijali, nitakuja kukuchukua mwenyewe hapo hapo studio.
Ehe, itabidi nikusubiri. Asante Ashraf, salamu kwa watu watatu.
Kwanza kabisa nampelekea mama yangu mzazi Bi Ghalia aliyeko Dar es Salaam, lakini salamu za pili nampelekea rafiki yangu msaiba wangu Bwana Johnson Ndaba aka Komando. Mwisho kabisa napelekea vijana wote wa mabaraza ya vijana, hususan wanahabari vijana.
Asante sana Ashraf kutoka pande za Miembeni, salamu zimewafika hizo. Mtazamaji, tunaenda kupata burudani fupi, tukirudi tutapata kuona wanajamii huko nje wanaisherekeaje siku hii ya Eid al-Fitr, kwa sababu kuna maripota wetu mbalimbali ambao wako huko nje. Muda bado tunao, utaendelea kutupigia simu hapo baadaye. Tupate break ya burudani za kaswida. Sasa hivi nahisi kama nitamlipa Hamisi.
Ya, tupo
Na nikisema namlipa, namlipa kwa maana ya kumaanisha. Endelea kuwa nami ili uone namlipaje.
يا عيد هل تعلم لما أنت وحيد وحزين لا لست سعيد، لأنك للأسف يا عيد بخيل. لا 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 لا، ليس الكرم بالمال لا لا يا عيد، لا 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 لا، الكرم يكمن هنا بالتحديد. لا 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 لا، أرني الكرم هيا بشكل جديد. لا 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 لا، ليس الكرم بالمال لا لا يا عيد، لا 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 لا، الكرم يكمن هنا بالتحديد. لا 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 لا، أرني الكرم هيا بشكل جديد. قل أني جميلة يا جدي، قل أنت أجمل ما عندي، وبأني أجمل أحفادي، يكتمل العيد عندي. انظر بالشاشة يا جدي، انظر ببشاشة يا جدي، سترى العيد الآن يرانا، وبأن الحزن تلاشى. لا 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 لا، ليس الكرم بالمال لا لا يا عيد، لا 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 لا، الكرم يكمن هنا بالتحديد. لا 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 لا، أرني الكرم هيا بشكل جديد.
Salam salam zaidi, salam na TIFU TV. Salam salam zaidi, salam na TIFU TV.
Mustafa Haji Hassan ni mkazi wa Mtegani, najishughulisha na kuuza chipsi. Napenda kuangalia Tifu TV. Natakia Waislamu wote Idi Mubaraka.
Salam salam zaidi, salam na TIFU TV. Salam salam zaidi, salam na TIFU TV.
Nawatakia Idi Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na TIFU TV. Salam salam zaidi.
Waislamu wote Eid Mubarak.
Salam salam zaidi, salam na TIFU TV. Salam salam.
Takia Waislamu wote Eid Mubarak.
Salam salam zaidi.
أبي أبي أبي
أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي أبي. في الفصل كل طالبة أبي مزهوة ومعجبة، أبي أبي بأعلى مرتبة، أبي أبي ومن مثل أبي. في الفصل كل طالبة أبي مزهوة ومعجبة، أبي أبي بأعلى مرتبة، أبي أبي ومن مثل أبي.
أنا أبي معلم للمبدعين ملهم، والجيل قد تعلموا على يد الغالي أبي.
أبي أبي
أبي طبيب مبدع مثابر، أنا به سأفخر وأقول عشت يا أبي.
أبي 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 أبي. في الفصل كل طالبة أبي مزهوة ومعجبة، أبي أبي بأعلى مرتبة، أبي أبي ومن مثل أبي. في الفصل كل طالبة أبي مزهوة ومعجبة، أبي أبي بأعلى مرتبة، أبي أبي ومن مثل أبي.
أما أنا، أبي مهندس البناء، هذا العمارات هنا خططها الغالي أبي.
أبي أبي.
أنا أبي مزارع لحقلي مولع، وخيره يوزع، فهل عرفتم من أبي؟
أبي أبي.
بالله مهلا يا بنات، أبي يقود الطائرات فوق السحاب العاليات، يحلق الغالي أبي.
أبي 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 أبي.
يا بنات الغاليات أنصتن لي يا طالبات، آباؤكن يا بنات ما قصروا في الواجب، تخصصات ومهن الكل فيها مؤتمن، أبوك يخدم الوطن فذا أبوها وأبي.
صدقت يا معلمة، فالكل يخدم الوطن، فالكل يخدم الوطن، فالكل يخدم الوطن.
وين التحية؟ وين نبغى نسمع تحية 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 تحية، يستاهلون.
Napenda kusikiliza sana.
Duniani mwanangu, umeona malipo hayo? Yaani unakuta vitu vya mapigo na mapigo yake yanakuwa sio ya kawaida kawaida.
Nimeona Ni kweli, lakini mimi kwa vitu vya Kiarabu kama hivyo mimi niacha kando kabisa, kwa sababu sio mpenzi sana wa vitu vya laini aini aini, vitu kama hivyo hapo.
Ah, wewe.
Na sasa mtazamaji wa Tifu TV, kwamba bado unayo nafasi ya kutupigia simu na kutueleza hali halisi ikoje kuhusiana na sikukuu yako ya Eid el-Fitri imeendaje kabisa.
Yeah. Lakini tutapokea simu mbili kwanza Hamisi, alafu twende maeneo ya Mombasa. Maripota wetu kule wana mengi ambayo wanahitaji kutujuza ujue, kwa sababu kama tulivyoambia hapo awali kuna vitu vingi sana na tuna maripota wetu ambao wako sehemu mbalimbali.
Yani kweli ya
Tupokee simu mbili kama zipo ili tuone ikwaje, lakini kule kuna swala ya Idi ambayo imeswaliwa maeneo ya Mombasa.
tuangalie ya naam, kuna simu hiyo hii sasa naanza nayo mimi sasa.
Simu hizo yangu yako. Dau unaandaa 10,000 itarudi 10,000.
Wacha nianze nayo mimi alafu tutajua nini kinaendelea.
Haya, anza baba.
Halo, salamu alaikum. Halo.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Ah, mwanangu huyo Hamisi. Hello.
Nzuri.
Unaitwa nani chimami?
Naitwa Mariam.
Na Mariam Barakat Laidi. Ah, Mariam amekimbia. Aha, Mariam.
Laidina.
Laidina. Haya Mariam, tuambie mama amekununulia nini na nini sikukuu hii?
Kanduli yangu,
Nguo, aha.
viatu
Viatu
na mkoba.
na mkoba. Haya, mpe salamu mama basi. Naam.
Nampelekea salamu mama yangu Barke
Aha. Na mwingine?
na baba yangu Haji Swabru alikuwepo kwa Rara,
Aha, na mwingine?
na babu yangu Breki Fereji alikuwepo Mwembe Shauri.
Haya, unawaambiaje sikukuu hii?
Mariam, Hamisi tusimnini Mariam.
Sikukuu njema.
Mariam.
Sikukuu njema.
Mariam. Mariam. Mariam.
Naam.
Usisahau kumwambia mama akakushika mkono leo, uwe makini ukienda sikukuuni eh?
Eh?
Ukienda sikukuuni mama akushike mkono uwe makini eh?
Haya.
Haya.
Ushasikia, usicheze mbali utaibiwa.
Haya.
Ehe, ukivaa upendeze, mshikilie mama, mwambie akushike.
Haya.
Haya, nakupenda. Idil Mubarak.
Haya.
Ah, yes, asante sana, ni mtoto
Bye.
Na
mzuri. Anaonekana ni mtoto mtiifu kabisa, ni mtoto mzuri na ni muelewa kabisa kwa sababu
Yeah. Ana nguo za sikukuu, atakuwa mwelewa, ana viatu, ana nguo za sikukuu, lakini pia anaonyesha kalelewa katika malezi mazuri sana. Allah amzidishie.
na amina amina.
Yeah, kuna simu nyingine Hamisi ambayo inaingia.
Na hiyo ya kwako wewe sasa, kwa sababu ile nilipokea mimi na nikazungumza na mtoto sasa ndani ya kwako.
Subiri basi nipokee, maana wewe unashindwa kuweka dawa.
Ah, pokea.
Tunalipana hapa hapa ili watu waone.
Ya, pokea.
Hello.
Hello.
Hello, assalamu alaikum. Hello.
Waalaikum salam, habari zenu hapo studio?
Nzuri, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Mi naitwa Hairia Mohamed, wengi wanapenda kuniita Bila Kosa kwa huku Vikokotoni.
Hairia Muhammad kutoka Vikokotoni, tuambie Ramadhani yako ilikuwaje, na naamini kwamba ulikuwa mdau mkubwa sana wa Tifu TV na ulikuwa unatupata vilivyo kabisa. Hairia.
Mi Ramadhani yangu ilikuwa nzuri sana.
Lakini naamini na sasa hivi ushapendeza hapo, unang'ara, uko vizuri, na pande unazotoka za Vikokotoni Idi iko vizuri kiupande wako. Ona naambiaje?
Mie sikukuu yangu iko vizuri sana tu, na Vikokotoni tu unajua kwa shamra shamra.
Mashallah, itabidi unipunguzie na mie Hairia.
Ukitoka tu hapo ulizia utanipata.
Nitapita maana hapa maeneo ya Vikokotoni na Tifu nitakuwa jirani yako, itabidi unifahamishe nije. Salamu kwa watu watatu Hairia.
Salamu za kwanza namtumia Komando Johnson.
Tuendelee salamu ya pili.
Mwingine natumia wanahabari vijana wote pamoja na baraza la mjini.
Asante. Salamu ya mwisho Hairia.
Na watatu natumia mama, baba na wanafamilia wote.
Hairia, sasa hapo umechanganya zote. Asante Hamisi. Hairia yeye msomi sana, maana kaunganisha salamu zote. Asante Hairia. Mimi nikutakie tu Idi njema.
Hairia msomi sana. Sasa tumwambie mtazamaji wa Tifu TV kwamba atustahimilie kidogo upande wa simu, tunataka tukaangalie swala ya Idi maeneo ya Mombasa huko imeswaliwa vipi, kwa sababu tunajua misikiti tofauti tofauti watu leo wameswali swala ya Idi al-Fitr.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa muda mfupi hapa, wacha tuangalie sasa maeneo ya Mombasa huko hali ikoje, lakini baadaye tutarudi tena kwa ajili ya kupokea simu yake na kutuma salamu za Idi al-Fitr. Baki na Tifu TV.
الله أكبر، الله أكبر،
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ma ashraqat fi sabahi hadha al-yawm shamsu al-masarra wa tamma shahru sawm. Ndugu Waislamu, Allahu akbar. Leo ni siku ya furaha kwa yule aliyekubaliwa funga yake na kisimamo chake kwa ajili ya ibada.
Na mtazamaji wa Tifu TV, barabara kabisa, hiyo ni swala ya Idi iliyosaliwa huko maeneo ya Mombasa, na kwa uhalisia kabisa ukiangalia unaona kabisa Waislamu walivyopendeza. Manake leo kila mtu katokelezea kwa aina yake, mwingine kavaa kanzu moja safi kabisa. Yani kiufupi leo ni siku ya Idi, ni siku tukufu kabisa. Ama Khadija, unalionaje hilo kwa upande wako?
Yaani kiukweli mi mwenyewe nimeona watu walivyopendeza. Yaani watu wako vizuri, wamependeza, makoti, kanzu zimepigwa pasi, viua, yaani watu wako vizuri zaidi ya vizuri. Yaani hii kweli ni siku tukufu na ni siku ya Idi na Waislamu wameipokea ipasavyo kabisa. Maana mi mtazamaji nilimwambia mwanzo kwamba Hamisi kanibadilikia, lakini kila ninavyoona watu huko nje.
Ya, unapata kuamini kwamba yes, kweli leo ni Eid al-Fitri.
Yeah.
Na tumwambie mtazamaji kwamba Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Yaani
Sawa, tupo kijamii zaidi, na unawasaa pia wa kutupigia simu na kutuambia.
yeah. Simu yetu ipo hewani, anapaswa kutupigia.
Sawa, simu yetu ipo hewani, sawa, la Kitu cha msingi ni kwamba hicho hapo kwamba uelewe mtazamaji kwamba Tifu TV tupo kijamii na tumekwambia makameramen wetu wapo maeneo tofauti tofauti, na kila ambacho kinajiri basi sisi tutakutaarifu kwamba bwana, kwa muda hapa, yani maeneo haya hapa, hebu tuangalie wenzetu wameadhimisha vipi sikukuu hapa ya Eid al-Fitr.
Yeah.
Wasani wako wa kutupigia simu kupitia nambari yetu hiyo hapo ambayo unaiona hapo na kutueleza mawili matatu kuhusiana na sikukuu ya Eid al-Fitr, kwa upande wako ikoje huko, lakini pia Ramadhani ilikwendaje, na pia utuambie pia mambo mengine ya msingi kabisa na salamu za Eid pia kwa watu watatu wa msingi kabisa. Hadija, tuzungumze mimi na wewe sasa kuhusiana na kipindi kidogo cha nyuma hapa Ramadhani za 28 29 ilikuwa ukienda kule maeneo ya mjini kidogo tafrani kubwa sana ya watu.
Yeah. Mm. Yeah.
Sijui wewe ulikumbana nayo tafrani hiyo ama vipi?
Ah, yani mi siwezi kusema. Kwanza tuache hayo Hamisi, tupokee simu ili tujue yani mtazamaji wetu anataka kutuambia nini ama vipi anaipenda sana hii Tifu TV, maana watazamaji wako moto na hivyo ndo inavyotakiwa.
Mtazamaji wetu ana lipi? Yes. Yeah.
Lengo ni kuwafikia wanajamii. Yani napenda sana, unajua Hamisi na waenjoy sana watazamaji wa Tifu na naamini wanafaidika na wataendelea kufaidika, maana maripota wetu wako mitaani, wana habari nyingi nyingi, watapata kujionea mambo mengi.
Yes, tumsikilize.
Tumsikilize.
Yeah.
Hello.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, mtoto mzuri, ujambo?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, mtoto mzuri, ujambo?
Zakaria.
Idil Mubarak. Zakaria. Hello.
Zakaria.
Zakaria, hujambo? Mama jambo na yeye?
Naidi.
Unataka Idi?
Mtoto anataka sikukuu yake.
Nitakupa baadaye mtoto mzuri eh?
Haya.
Leo sikukuu unaenda wapi?
Fumba.
Wapi?
Fumba.
Fumba, utanichukua na mie mtoto mzuri? Kwani ulifunga Ramadhani wewe? Umefunga ngapi?
Moja.
Moja, mashallah.
Mashallah, mashallah.
Mwakani utafunga 11 mtoto mzuri eh? Ushasikia mtoto mzuri? Basi haya, mtumie salamu mama. Mtumie salamu basi mama akusikie Zakaria.
Moja tu mara nyingine.
Vipi?
Nasema salamu mama.
Haya, mama akakusikia Zakaria, lakini mwambie mama ukienda naye Fumba akushike mkono eh? Msije mkapotea, muwe makini sana eh?
Nyamkwe.
Ushasikia Zakaria?
Haya.
Mwambie mama Anti Hadija katuambia tushike mkono, tusije tukapotea, twende sikukuni, tuwe wazuri.
Haya. Mase.
Ushasikia? Ushasikia Zakaria?
Haya. Haya.
Lete zawadi, nakupa zawadi ya nyimbo ya mtoto mzuri eh?
Haya.
Zawadi yako nakupigia nyimbo nzuri ili ufaidike. Ushasikia mtoto mzuri?
Haya.
Twende studio kasikilize zawadi yako special kwa wewe kwa sababu umefunga moja. Mtoto mzuri nakupenda, Idi Mubarak.
Yeah.
Tukasikilize zawadi yako.
Tunamwandalia zawadi nzuri kabisa, mtoto huyu atapata kuiona
Yeah.
Haya.
kiufasaha kabisa zawadi yake, kwa sababu amejitahidi kiasi fulani ya
Kafunga moja, Hamisi hajafunga, akasema anaumwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mtoto kampita.
kufunga moja si mchezo.
أول وثاني وثالث، ثالث عام، ثالث عام ودعنا وعسانا في أبدعنا، إن شاء الله العام القادم أحلى ما دمتم معنا. ثالث عام، ثالث عام.
كل سنة والكل بخير، عايش بهنا مثل الطير، يهدي ألحانه للغير، فيها إحساس ومعنى.
كل سنة والكل بخير،
عايش بهنا مثل الطير،
يهدي ألحانه للغير،
فيها إحساس ومعنى.
ودعنا وعسانا في أبدعنا، إن شاء الله العام القادم أحلى ما دمتم معنا. ثالث عام، ثالث عام.
شاشة أطفال ومواهب، منبر للطفل مناسب، أدنى وأقل الواجب، نسمع منه يسمعنا.
شاشة أطفال ومواهب،
منبر للطفل مناسب،
أدنى وأقل الواجب،
نسمع منه يسمعنا.
ونهني في جو طفولي فني، كم عشنا واستمتعنا.
دايما مع بعض نغني
دايما نفرح نمرح ونهني،
في جو طفولي فني،
كم عشنا واستمتعنا.
ثالث عام ودعنا وعسانا فيها امتعنا، إن شاء الله العام القادم أحلى ما دمتم معنا.
بسرعة تمضي الأعوام بسرعة، ذكراها والله روعة، تبقى في الخاطر شمعة والشاشة دي تجمعنا.
تمضي الأعوام بسرعة ذكراها والله روعة،
تبقى في الخاطر شمعة والشاشة دي تجمعنا.
إن شاء الله العام القادم أحلى ما دمتم معنا.
إن شاء الله العام القادم دايما دايما.
ثالث عام ثالث عام.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni zawadi. Kama hapo mwanzo nilikwambia nitamlipa Hamisi, namlipa. Hiyo ni zawadi ya mtoto Zakaria. Wale ni watoto ambao wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, ni watoto ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pale tumeona wana furaha na wanasherehekea ipasavyo kabisa sikukuu ya Eid al-Fitri. Naamini na Zakaria huko nyumbani, lakini na wewe Fatma na mwingine yote yule ambaye anatuangalia sasa hivi anapata kufurahi na kuenjoy kabisa, yani anajihisi kwamba na yeye anaisherehekea ipasavyo kabisa sikukuu hii hapa ya Eid al-Fitri.
Naam,
Utafaidika na vitu vingi, maana Hamisi anatamani kulia, maana mimi mwenyewe nilikuwa nishakolea, nahitaji tena ahlul happy.
Dida, unajua nini Dida? Watazamaji wanatufuatilia kwa kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu nahisi tayari kuna simu nyingine hapa ya mtazamaji wetu anatupigia, naye tumsikilize, tumpe nafasi yake ya msingi kabisa.
Yeah. Ibu Azari, sijui utatoa zawadi gani mwenzangu.
Halo, habari lako? Asalamu alaikum. Halo,
Waalaikum salam.
barakati laidi.
Zaidi na minazarina ukiniona kimya ujue sina.
Asante sana mtoto mzuri, unaitwa nani na kutoka wapi?
Mashallah. Hataki kutupa huyo Hamisi, anatuambia kabisa kama hana.
Naam, naitwa nani mtoto mzuri?
Jina langu naitwa Aiman.
Nani? Unaitwa nani?
Aiman Abdallah Juma.
Aiman Abdallah Juma kutokea wapi?
Mpendae.
Haya, Aiman kutoka huko Mpendae, umefunga Ramadhani lakini wewe kwanza?
Ehe.
Haya, na vipi wanahabari wetu wa Tifu TV wamepita pita hapo mtaani kwako Mpendae, umewaona?
Ehe.
Umewaona eh?
Ehe.
Haya, vizuri kabisa. Hii hivi ndio vipi sikukuu yako amekupa hao?
Wamempa sikukuu yake.
Aiman,
Na?
tuma salamu kwa watu watatu Aiman.
Na? Ehe.
Haya, tuma salamu. Aiman. Aiman, tuma salamu kwa watu watatu.
Na? Na?
Haya, tuambie.
Kama unamsalimia mama, namsalimia baba yangu, nampongeza mama kwa kununulia nguo nzuri za sikukuu kama hivyo.
Ba.
Ushasikia Aiman ni mtoto mzuri?
Ehe.
Aiman inaonekana leo.
Basi mwambie eti mama akusikie na wewe. Mwambie salamu mama.
Aiman inaonekana leo kashiba vileja ama kuku kuku asubuhi, au sio?
Aiman nikapata mahanjumati Hamisi, lakini namuona mama wa Aiman, maana nilikuwa nikimsikia hapa kwamba fanya hivi fanya hivi, vile alivyokuwa akimuendesha yule mtoto, basi na akaenda naye sikukuu anatakiwa amfanye vile vile, amweke katika malezi mazuri kabisa, amani yake iwe nzuri, lakini pia azingatie mavazi.
Yani kweli
Watoto wa kike ndo wamekuwa wakivishwa mavazi yale ambayo sio, azingatie mavazi atakayomvisha Aiman yawe ni mavazi mazuri sana ambayo hayatoki katika maadili ya Kizanzibari.
sio sawa sawa. Naam.
Mtazamaji, kuna simu nyingine hapa, ni yangu hii.
Naam.
Mie ni mtu wa mazari mazari, maana nimezaliwa siku za mazari mazari, tarehe za mwisho wa mwezi mie huwa napokea tu.
Hiyo ni ya kwako.
Hamisi, shauri yako uliozaliwa tarehe za katikati, watu washatumia.
Basi, twende hewani. Naam.
Hello. Hello.
Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Hello.
Oh, assalamu alaikum. Hello.
Waalaikum salamu.
Jambo.
Unaitwa na?
Kutoka simu napiga bububu, naitwa Hiya Msudi.
Kutoka Bububu unaitwa nani? Mami.
Hiya Msudi.
Mashallah, salamu kwa watu watatu. Eh? Mtoto mzuri.
Msalimie Muazim, baba,
Ehe. Na mwingine watatu.
Mama
Asante. Kwani ulifunga Ramadhani wewe ili nikupe zawadi?
na mimi.
Niambie Ramadhani umefunga ngapi mtoto mzuri ili nikupe zawadi? Aunti Hadija leo anawapenda, anawapa zawadi. Niambie ulifunga ngapi Ramadhani?
20.
20.
Mashallah, mashallah.
Unanidanganya, mashallah. Unataka zawadi kubwa wewe? Basi nitakupa bonge la zawadi maana umenipita mia anti yako, umefunga 20, mashallah. Nakupa zawadi nzuri sana.
Alaikum.
Shasikia, mwambie mama ukienda sikukuni
Alaikum. Alaikum.
Asante mtoto Hamisi, mtoto kanipita mie na wewe pia kakupita, maana kafunga 20 na zawadi yake nitampa.
Mtoto naona leo naam. Mimi hajanipita
Tupokee simu ya mwisho ili nikampe zawadi ambayo nimemwahidi na nilimwambia nitampa zawadi kubwa.
tumpe zawadi yake kubwa, lakini naona msikilizaji kapotea kwenye line, kwa hiyo kwanza tumpe zawadi yake mtoto mzuri.
Yeah. Basi tukampe zawadi.
قرن قرن قرنقعو قرقعون وقرقعان، قرن قرن قرنقعو يا بنيات ويا صبيان. أها. يبا نمر بيت ورا بيت نبي الحلو ونبي الحلو والشكليت الشكليت، ونمر بيت ورا بيت نبي الحلو نبي الحلو والبرميت البرميت.
حلو حلو.
وذا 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 ما عندكم بنقول شو بتقولون؟ يا عل عامر البيت نرجع ونلقى شكلت يبا قرن قرنقعو وقرن قرنقعو، إيه وقرن قرنقعو وقرن قرنقعو. الله الله.
Na mtazamaji wa Tifu TV, hiyo ni zawadi maalum kwa mtoto ambaye amefunga hizo hapo 20. Na tumeona katika kwamba katikati yake pale mna pipi zinaonyeshwa, mna chocolate, na hiyo kutoka kule Miami ni zawadi mpya kabisa na ni maalum kwa sikukuu hii ya Eid el-Fitri. Na mtazamaji, unao wasaa wa kutupigia simu. Ya, sisi tupo kijamii zaidi, lakini pale ambapo tu maripota wetu watafika hapa na kutuambia kitu cha msingi ambacho kimetokea huko maeneo, basi sisi tutakujulisha.
Yeah.
Ama vipi Hadija?
Kweli, kwa sababu sisi hapa tupo kwa ajili ya jamii na tunachokitaka jamii ni kuwa ina mabadiliko.
Ndio. Yani kweli.
Na mabadiliko ya jamii yetu yanatokana na sisi wenyewe, mzazi nyumbani, mimi na wewe ndio kuleta mabadiliko Hamisi, kwa sababu sisi ni vijana wa leo, basi tunatakiwa tuitumie Eid al-Fitr yetu vizuri.
Yani kweli. Ni sawa sawa kabisa, na nahisi sasa tayari mtazamaji wetu anaanza kutupigia kwa sababu mambo ya msingi ndo kama hayo. Naona Tifu TV bwana, tupo kijamii na imani hiyo ya kwangu mimi, sababu yule mtoto uliongea naye wewe na ukampa zawadi kubwa.
Yangu hiyo Hamisi.
Sasa mimi pengine mtoto nataka nimpe zawadi kwa sababu mimi sijatoa zawadi.
Kwa leo nataka utoe zawadi. Akiwa mtu mzima Hamisi, hapo utatoa zawadi ya sikukuu nayo.
Hapa nipo kamili. Acha tumsikie tumwangalie naye anasemaje.
Nasubiri ushahidi, mi shahidi.
Hello? Punguza sauti ya TV yako tafadhali. Hello? Hello? Na mtazamaji wa Tifu TV, tukumbushe kitu kimoja cha msingi kabisa kwamba unapopata muda wa kupiga simu, kumbuka kupunguza sauti ya TV yako, kwa sababu tunakuwa tunashindwa kuelewana kusema la kweli. Lakini unapoweka mazingira mazuri, basi na wewe imani unajisikia vizuri, na sisi pia tutapata kuongea vizuri.
Lakini huna zari Hamisi, zari huna, simu yangu hiyo.
Unajua masuala ya mtandao, masuala ya mtandao.
Ile ilikatika, basi ya kwangu niache mwenye mazari yangu. Nimekuambia nimezaliwa tarehe za mwisho wa mwezi. Hello. Hello.
Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Hello. Hello, alaikum salam Biali.
Kwema, mzima, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Salam Biali.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Hello.
Simu kutoka Michenzani hapa, naitwa Ali Shabani. Hello.
Nakusikia Shabani kutoka pande za Michenzani, tuambie Idil Fitri kwako ikoje?
Idi yani imeniingia na homa.
Shabani.
Pole sana.
Pole sana, pole sana Shabani, lakini ni miongoni mwa zawadi ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia, kwa sababu tunaambiwa pale unapopata maradhi Allah anakuwa amekukumbuka. Basi pia unatakiwa mshukuru Mungu kwa sababu amekukumbuka katika siku hii adhimu. Shabani. Shabani,
Haya, asante.
salamu kwa watu watatu Shabani.
Naam.
Hello.
Ananitolea salamu Bimwana aliyepo Michenzani. Nanitolea salamu Mzee Saidi alipo Michenzani, nanitolea salamu babangu na mamangu wote walipo Pemba.
Asante sana Shabani, Idil Fitri njema. Naamini hizo salamu zimeshawafika huko Pemba, maana Tifu Jamii, Tifu TV tupo kwa ajili ya wanajamii, yaani tupo kijamii zaidi, na imani hizo salamu zimewafika. Allah atakujalia utakuwa mzima na utarudi katika afya yako. Idil Mubarak, kullun amin wa antum bil khair.
Haya, asante, nakutakia nawe.
Asante pia.
Asante sana. Huyo ni mtazamaji wetu kutoka maeneo ya Michenzani hapo.
Yeah.
Yaani ili uamini kwamba Tifu TV
Naamini ameweza kuburudika kwa sababu ametuambia anaumwa, lakini ameweza pia kutupigia simu kwa sababu kuna kitu ambacho amekipata, amepata faraja. Tifu TV kama nilivyokuambia Hamisi, ipo kwa ajili ya jamii na tunapenda kuona jamii na mabadiliko, jamii na furahi.
ya tupo kijamii.
Hiyo ndo kawaida ya Tifu TV.
Ya ni kweli kabisa na ya mtazamaji.
Kuna simu nyingine Hamisi, maana mimi nina bahati wote napokea mie.
Yani kiukweli hatuwezi kusema kitu cha msingi, lakini wacha tumsikilize na yeye mtazamaji wetu ana lipi la kutuambia sikukuu hii hapa leo ya Eid al-Fitr.
Zari hilo na kuangushia pasi. Yeah. Mimi nasubiri.
Hello? Hello? Kidogo masuala ya mtandao ndo kama hivyo tunaweza kusema, lakini pengine tayari, wacha niupe moja kwa moja, mimi siwezi kukuachia kwa sababu usijali.
Maskini wallahi, mitandao Hamisi una gundu. Alo ya kwangu. Mtazamaji unamwona Hamisi mlalamishi.
Hello? Hello? Kidogo nahisi.
Halo, salamu alaikum.
Hamisi huna zari.
Hello, alaikum salam, barakatul Eid. Barakatul Eid.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barakatul Eid.
Wa alaikum salam.
Hello?
Zaidina min alfaizina.
Aya, asante. Unaitwa nani na kutoka wapi kijana?
Naitwa Ahmad Faridi, natoka Bububu.
Bububu huko. Amuru umefunga Ramadhani?
Ila
Amur, umefunga ngapi Amur?
ndio
Umefunga ngapi Amur?
mmefunga zote mie.
Mashallah, mashallah. Allah akulipe yale malipo yaliyokusudiwa katika funga hizo hapo. Na tuambie sikukuu yako leo ikoje kabisa kwa upande wako kwa Amur?
Amin inshallah.
Nzuri sana.
Ushapiga machopochopo asubuhi vitu kama hivyo? Amuri?
Tamam sana ulichopita.
Haya, tuma salamu kwa watu watatu kuwatakia Idi njema sikukuu hii hapa.
Salamu zangu za kwanza kwa anti yangu Mahile
Za pili?
ananipikia matokeo mazuri sana.
Au sio? Asante sana. Na za pili?
Salamu zangu za pili ziende kwa ndugu zangu kina Manani wote wote Manani.
Aha. Aha. Na watatu?
Na salamu zangu za tatu ziende kwa Antituma na Wamtafamiri wote.
Amuri? Ndiyo? Haya, unawaambiaje hao wote?
Na kuna kila siku hii.
Haya, asante. Asante sana.
Mashallah, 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 mashallah.
Huyo ndiye Amuri kutoka
Nimependa salamu ya pili tu ya alompikia machopchopu, maana ile ndio imekusanya matokeo yote.
mtu wa machopchopo huwezi kumsahau bwana, kwa sababu ndo mtu ambaye anakufanya leo hii ukawa happy zaidi. Kwa sababu najua ni vitu vya msingi kabisa, machopchopo nini vitu kama hivyo hapo. Na kuna simu tena ya mtazamaji, labda umsikilize.
Yeah, Hamisi, kwa sababu kama yangu hiyo mtu na mazari yangu, subiri basi niibue zari.
Msikilize.
Hello. Hello. Hello.
Halo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hujambo mtoto mzuri, unaitwa na?
Yangu naitwa Asma Abdalla Juma.
Nani?
Asma Abdalla Juma.
Asma Abdalla Juma, unakawa?
Akampendaye.
Mashallah, mpendaye leo umepata kuwaona Tifu TV live huko wamepita. Mtoto mzuri.
Ehe.
Tuwe salamu kwa watu watatu ili nikupe zawadi nzuri. Kama unavyojua Anti Hadija huwa hawaangushi, anapenda kuwapa zawadi watoto wake.
Namtumia salamu kwa babangu Abdalla Juma.
Nyingine.
Natuma salamu kwa anti yangu Laila.
Salamu ya tatu.
Natumia salamu kwa mamangu mdogo Mumtaz.
Mashallah, salamu zimewafika hizo mtoto mzuri eh? Usisahau kumwambia mama ukienda sikukuuni akushike mkono. Shasikia?
Haya.
Na uvae vizuri ukienda sikukuuni mtoto mzuri, nakupenda eh?
Haya. Haya.
Nakupa zawadi nzuri, tulia hapo hapo uone zawadi yako ninayokupa. Ushasikia mtoto mzuri?
Tumpe burudani kwa sababu ni mtoto na amejitahidi kiasi fulani. Kusema la ukweli, ya na watoto hichi ndio kitu.
Na kawaida yangu mimi kutoa zawadi Hamisi.
صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت. رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت. صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت. رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت.
لما نتواصل نتناقش، أنصت واسمع ثم تكلم.
صمتا صمتا
العب بهدوء واستمتع، فاللعب الهادئ يتحكم. لما نتواصل نتناقش، أنصت واسمع ثم تكلم.
صمتا صمتا
العب بهدوء واستمتع، فاللعب الهادئ يتحكم.
صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت. رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت. صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت.
أيوه،
رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت.
المزعج يتعب صحته ثم يعيش بغير رفاق، والضجة تؤذي صاحبها والهادئ شخص ذواق.
صمتا صمتا
المزعج يتعب صحته ثم يعيش بغير رفاق، والضجة تؤذي صاحبها والهادئ شخص ذواق.
صمتا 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 هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت.
اهدأ،
رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت. صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت.
ما أحلى لحظات الصمت.
رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت.
لا تتوتر تتعب نفسك، لا تغضب فالغضب خطير.
صمتا صمتا
الصمت مفيد للصحة لتكون سليم التفكير. لا تتوتر تتعب نفسك، لا تغضب فالغضب خطير.
صمتا صمتا
الصمت مفيد للصحة لتكون سليم التفكير.
صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت. رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت. صمتا صمتا هيا نصمت ما أحلى لحظات الصمت. رفع الصوت سلوك خاطئ فلنهدأ أنا أنتم أنت.
الضجة قلق وعناء، فلنهدأ لنكون بخير.
صمتا
الورد بصمت يعطينا فرحا وجمالا وعبير. الضجة قلق وعناء فلنهدأ لنكون بخير. الورد بصمت يعطينا فرحا وجمالا وعبير.
Kama ndo kwanza unawasha TV yako, nikukumbushe tu kipindi hewani ni Salamu Zaidi. Na ndani ya Salamu Zaidi leo mambo ni wawa, maana Tifu inakufikia vilivyo kabisa. Naamini zawadi yangu hiyo ambayo nilimzawadia yule mtoto kaipokea ipasavyo, lakini pia niendelee kukujuza kwamba unatakiwa urudi nyumbani mapema, mtoto mzuri. Zawadi nimekupa, lakini urudi nyumbani mapema, maana Tifu TV saa 3 kamili usiku watakurushia live sikukuu kutoka huko nje. Kama tulivyokuambia tupo kijamii zaidi, basi tunafika pande zote na tutakuonyesha watoto wa huko nje Marekani wapi wanasherekeaje sikukuu, ili na wewe kesho ukitoka na mama huko nyumbani umwambie mama, na mimi nataka sikukuu kama ile ya Marekani.
Yani kweli kabisa tupo kijamii zaidi, na kwa wale ambao watakwenda Kariakoo, mimi niwaambie tu kamera Tifu TV ipo.
Hamisi. Yeah.
Kwa wale ambao watakuwepo kule Kibanda Maiti, kamera Tifu TV ipo.
Hata Forodhani pia watakutana nao na maripota wetu watafanya kazi ipasavyo.
Hata Forodhani pia
Tifu TV ipo kwa ajili ya jamii na watafaidika na mambo mengi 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 sana.
takuwepo
Hata tukitoka sisi hapa leo, basi watakuja wengine ambao ni wazuri tena wazuri zaidi, kwa sababu Tifu TV inahitaji kukupa wewe unayetuangalia ladha mbalimbali, na ladha utakazozipata hapa ni ladha tofauti kabisa. Kama tunavyojua hichi ni kisiwa cha marashi ya karafuu, na karafuu ina ladha ya kipekee yake.
na ladha za hapa,
Hamisi, tupokee simu kwanza, acha hizo.
yani kweli na ladha za hapa Tifu TV hazipati kokote. Acha tumsikilize na mtazamaji anasemaje, sawa, kwa sababu naona tayari anapiga sana, lakini sawa, hii wacha tuende naye kidogo na tuzungumze kwamba jamii tumeifikia vya kutosha, kwa sababu tumejitahidi na yani na
Yeah. Na imani tumeifikia na tutaendelea kuifikia Hamisi, kwa sababu ndio lengo letu na tunahitaji kuona jamii inabadilika. Tupokee simu zako zinakatika, huna zari.
acha nipokee.
Hamisi, huna zari.
Halo, salamu alaikum. Halo.
Halo.
Salamu alaikum.
Hamisi, watoto wanataka zawadi yao.
Wa alaikum salam.
Barakat Laidi.
Laidina.
Haya, unaitwa nani?
Robert Haji Hakim.
Raudat. Raudat kutokea wapi?
Mombasa.
Haya, Raudat kutokea Mombasa huko. Leo Tifu TV pia tutapita. Raudat, umefunga Ramadhani?
Ehe.
Umefunga ngapi Raudat? Nataka nikupe zawadi na mimi.
Choyo hicho.
29.
Mashallah.
Mashallah Raudat, Mungu akulipe ujira uliokusudiwa hasa kwa ajili ya funga hizo 29. Na mtuma salamu basi kwa watu watatu Raudat, ama nitakuongeza na mmoja wa nne kwa sababu umefunga nyingi sana Raudat.
Na hiyo ndio itakuwa zawadi yake. Maana ndio unataka ulipe, lakini unifikii, maana nishatoa zawadi nyingi.
Raudat. Raudat.
Rau.
Na
Unamtumia salamu nani ya leo?
baba.
Aha, mwingine.
Baba yangu, mama yangu
Aha. Aha.
na halo yangu
Na halo yako na mmoja wa mwisho.
na wote walioangalia TV.
Aya, asante sana.
Mashallah, asante sana Raudhati. Wote walioangalia TV wameipokea salamu yako, na hiyo zawadi yako imekuwa ni nzuri Anko Hamisi alokupa eh?
Hivi. Raudat. Ya, nimempa nyongeza.
Maana inavyoonyesha we chuoni unafahamu vizuri sana, maana hujapewa zawadi ya kasda wala ya nyimbo
Ya, nimempa nyongeza. Nimempa nyongeza tu kwa sababu najua mtoto anaonekana yuko mchangamfu, alafu hata kufunga 29 ya hata jina lenyewe ndio hivyo sasa.
eh. Yeah. Ni Raudhat, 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 Raudhat ni jina mashallah.
Ya Mungu amzidishie kila la kheri na amlipe kwa kile ambacho amekifanya. Na mtazamaji wa Tifu TV, tunakukumbusha tu kwamba kipindi hewani ni salamu za Eid el-Fitri. Tunaendelea kama ambavyo wenzetu wameanza, basi sisi tunaendeleza, lakini hapo baadaye pia kutakuwepo na wenzetu ambao pia nao wataendeleza jukumu hili hapa.
Wataendeleza kuwapa matamu. Kuna simu Hamisi, mzee wa mazari, nachukua mazari yangu.
Achukua.
Hello. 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 Chimami, hello. Wa alaikum salam. Jambo mtoto mzuri.
Sijambo.
Simu yako imewekwa katika huduma ya kusubiri. Tafadhali subiri.
Maskini nyewe, mtoto mzuri katoka hewani, kaniweka kwenye huduma ya kusubiri Anti Hadija, lakini bado naendelea, yani bado nafasi unayo mtoto mzuri, piga simu ili uweze kutuma salamu zako, Anti Hadija akupe zawadi hiyo. Hello. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hujambo?
Jambo.
Mambo?
Poa.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Kutoka Kikwajuni, naitwa Abubakar.
Kutoka Kikwajuni kwenye Asumini Asumini. Abubakar, umefunga ngapi mtoto mzuri?
Nimefunga zote.
Mashallah, jazakallahu alkhair. Allah atakulipa inshallah. Mwakani uzidi pia kufunga zote, Allah atakupa afya njema. Sikukuu yako ikoje Abubakar? Sikukuu yako ikoje?
Vipi?
Sikukuu leo wapi?
Leo? Fumba.
Hey, utanichukua na mie Abu?
Nitakuchukua.
Maana inavyoonyesha uko Fumba leo kumejaa. Salamu kwa watu watatu basi Abubakar.
Kwa mama yangu. Kwa baba yangu. Na kwa dada yangu.
Asante Abubakar, lakini ukienda Fumba unatakiwa uwe makini eh? Ushasikia mtoto mzuri?
Haya.
Uwe na uangalizi wa kutosha, mama mwambie akushike au dada akushikilie vizuri, usiwe mtundu, usherehekee sikukuu usije ukaumia. Ushasikia mtoto mzuri?
Haya.
Anti Hadija anakupenda eh? Na atakupa zawadi. Ushasikia Abubakar, kwa sababu umefunga zote nakupa zawadi ili uone kama kweli Anti Hadija anakupenda.
Haya.
Haya.
أهلا أهلا هلا بالعيد، أهلا يا مرحبا بالعيد، أهلا أهلا هلا بالعيد، أهلا يا مرحبا بالعيد. يا عيد يا عيد يا عيد يا عيد يا عيد يا عيد.
العيد نور علينا، كل عام وانتو بخير.
يا إبراهيم يهنيك وياك الفرحة خير.
يا صباح عيدك مبارك، دايم عيدك سعيد.
وانت الأسعد يا غالي، حبك فينا يزيد.
بالعيد نفرح يا ليلى والدنيا معانا تفرح. في ليالي العيد يا تعالى نلعب نضحك ونفرح.
أهلا أهلا هلا بالعيد، أهلا يا مرحبا بالعيد، أهلا أهلا هلا بالعيد، أهلا يا مرحبا بالعيد. يا عيد.
Tifu TV umetoka kuangalia yani kitu kimoja kizuri kizuri kabisa. Ni maana yule ambaye alitabiriwa hiyo ni zawadi, basi amefurahika nayo. Lakini tukwambie tu kwamba yani tuko na vitu tofauti na tumefikia jamii ya kila namna. Watoto leo na imani wamefurahika kupitia Tifu TV, lakini pia watu wazima pia wamefurahika kupitia Tifu TV.
Kwa sababu ulishawishika pia Hamisi, maana nilikuona hapo ulikuwa una dansi na mie nikajua huyo nishamteka.
Ya, ni kweli. Ya, unajua yani kweli.
Yaani mambo ndo yalivyo hivyo. Kakubali, mtazamaji. Hamisi kakubali, katoka kule kaja kwangu mimi sasa hivi. Yaani keshakuwa pamoja na mimi. Yaani miongoni mwa vitu vipya ambavyo vina hit, hicho ni kimojawapo na ni kikali sana.
Ya.
Naamini wewe mwenyewe umeenjoy na umefurahi. Kama lilivyo lengo letu ni kuburudisha, kuelimisha. Na imani unaburudika, lakini pia unapata kuelimika na utaendelea kuelimika kupitia Tifu TV kwa sababu tupo kwa ajili yako na tunataka upate mambo mazuri zaidi ya mazuri, kwa sababu wanawake si yaani Hamisi kanikubali hapa, kaingia mwenyewe akawa na dansi, nadhani ulimuona kakubali mle mle.
Ya. Ya.
Ndio pale nilipokuambia ni kwamba kila panapo mwanamke basi pana mafanikio.
Ya, ni kweli.
Kina mama nyumbani ambao mnatutazama sasa hivi, tuwalee watoto wetu, tuwaeke katika mustakabali ambao Mwenyezi Mungu ameuridhia, ili na sisi kesho kwake tukawe ni wenye kuridhiwa. Hamisi, hata mababa pia wana jukumu hili.
Unajua Dida, mi panapo kitu kizuri na kuwasikawie kusifia, na kitu kizuri nakisifia na kibaya pia nakikosoa ili kiwe kizuri.
Yeah.
Na mtazamaji, bado una wasaa wa kutupigia simu na kupeleka salamu za Idi kwa watu watatu.
Kwa hiyo umekubali. Kuna simu yangu, acha nipokee.
Okay.
Hello.
Halo.
Hello, assalamu alaikum.
Halo. Waalaikum salam. Hali?
Kwema, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Sasa simu kupigia Mombasa, Zanzibar.
Unatoka Mombasa, Zanzibar. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Khalfan.
Unaitwa? Hello.
Naitwa Mohamed Khalfan.
Muhammad Halfan, mashallah. Tuambie Muhammad Halfan, Ramadhani yako ilikuwaje na Idi yako leo ikoje?
Ramadhani yangu ilikuwa nzuri sana tu.
Mashallah, Allah azidi kukujalia na mwakani uwe na Ramadhani nzuri zaidi ya mwaka huu insha Allah.
Amina.
Sikukuu yako ikoje leo?
Yangu iko vizuri.
Mtoko wapi? Na mimi nitapata mwaliko.
Mimi niko Fumba.
Fumba jamani, uko Fumba leo patakuwa pana pakutia mguu jamani. Maana na mimi itabidi leo nije huko Fumba, maana kila anapiga simu Tifu TV Fumba Fumba. Leo Aunti Hadija atakuweko Fumba, itabidi mumtafute ili muweze kumpa zawadi, maana ameshatoa zawadi nyingi sana. Sasa itabidi nije Fumba munipe zawadi. Muhammad, salamu kwa watu watatu Muhammad.
Namtumia salamu kutoka mama yangu hapa Zawadi Nasor.
Mwingine.
Ya pili namtumia kakangu Nasor Khalfan.
Masha.
Ya tatu namtumia dada yangu Moza Khalfan.
Asante sana Muhammad, ujumbe wako kwao.
Ujumbe wangu kwao kuwa Idi njema.
Asante, nadhani umekupokea. Kipindi hewani ni salamu zaidi, bado una muda wa kutuma salamu zako zaidi kwa unaowapenda, na imani kwamba unaendelea kuburudika na kufaidika, kwa sababu lengo letu ni kukuburudisha wewe, lakini pia kukufaidisha wewe, na kama tulivyokuambia, lengo ni jamii na tuna imani tunahitaji kuifikia jamii. Maripota wetu wapo sehemu mbalimbali ambazo wewe mwenyewe utakuja kuthibitisha na kuona kwamba kweli Tifu TV wanaifikia jamii na kuiweza kuiona jamii ipasavyo kabisa na kujua shida za wanajamii.
Na Dida, kuna mtazamaji unajua tumpe umuhimu wake na sio unajua.
Haya, Hamisi unataka zari jamani, anaondoka hana zari.
Wacha tumsikilize naye anatuambiaje.
Ehe. Haya.
Halo, asalamu alaikum. Halo? Halo? Kidogo. Halo? Asalamu alaikum. Inaonekana mtoto kidogo yupo katika
Network nayo mbaya. Hamisi huna zari, maskini.
unajua sio mimi, pengine ni maeneo, kwa sababu unajua hamna, unajua kuna watoto wanatufuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti na network ndo kama hivyo unavyojua, sawa eh?
Mtoto wangu ushamkosesha zawadi yake. Zari jamani. Ya, na simu ni nyingi, mtandao nao nahisi una basi wacha mtu mwenye mazari yangu nilozaliwa tarehe zangu za mwisho wa mwezi niendelee kupata mazari.
Na simu ndo nyingi, unaona kuna sasa mimi si nilipe yangu tu ama
Hakuna malipo hapa. Hello. Hello.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Mambo. Hello.
Unapiga simu kutoka wapi Ilham?
Mkunguni.
Mashallah, kutoka Mikunguni. Ilham, umefunga ngapi?
Nimefunga zote.
Mashallah, umefunga zote eh? Mtoto mzuri hawi anasema uongo Ilhamu eh? Haya, kama umefunga zote Aunti Hadija atakupa zawadi mtoto mzuri. Leo sikukuu yako unatoka wapi?
Fumba.
He jamani, Aunti Hadija basi leo atakuweko fumbo, utamletea zawadi makeki. Masha, nasubiri makeki eh? Mama akupendezeshe.
Nakuletea na kuku.
He, huyo kuku ndo ninomtaka huyo. Aunti Hadija mletee kuku mkubwa. Ushasikia mtoto mzuri?
Haya.
Tena uniletee bonge la kuku.
Mpaka jogoo.
Jogoo. Mashallah, unamsubiri. Salamu kwa watu watatu Ilham.
Rahma Ikunguni.
Mama Rahma kutoka Mikunguni mwengine.
Ai, imekatika na hakuna nyingine imeingia.
Jamani, Ilham kapotea, lakini ana zawadi yake, maana mie nimezawadiwa kuku, bonge la kuku hilo jogoo.
Wacha tumsikilize na huyu mtazamaji.
Hamisi, upati kitu.
Mimi nitakuja.
Yaani nakula jogoo, si jogoo, maana kitu hapa jogoo naletewa fumba, mtoko fumba.
Wacha tumsikilize na huyu naye tujue anatuambiaje.
Pokea simu tumsikilize mtangazaji anatuambiaje.
Naam, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barakatul Eid. Aya, mtoto mzuri unaitwa nani?
Naitwa Haira.
Hairat kutokea wapi?
Magomeni.
Hairat kutokea Magomeni. Umefunga Ramadhani wewe? Haya, umefunga ngapi niambie?
Saba.
7, mashallah. Na mwakani Mungu akujalie ufunge zaidi ya 7, mtoto mzuri eh?
Allah, mashallah, mashallah.
Haya, mama amekununulia nini na nini lakini sikukuu hii?
Eid Mubarak.
Eid Mubarak, kullu amin wa antum bi khair.
Kullun amun wa antum bil khair.
Asante mtoto mzuri eh? Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu kwa watoto tatu, mtoto mzuri. Mami.
Tuma salamu kwa watu watatu, msalimie japo baba, mama.
Namtumia mama yangu,
Ehe, wa pili. Wa pili.
namtumia babangu Gulamu,
Ehe, na watatu. Watatu na Mama Hamida.
mamangu Hamida.
Asante sana.
Aya, ngoja tukuwekee zawadi yako nzuri kabisa kwa sababu
Ana zawadi yake, lakini kabla hujampa zawadi yake Hamisi, mama kaanza mwanzo. Akina mama wamepewa daraja toka kwa Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi mtoto kamwanza mama kafata baba.
Yani kweli kabisa.
Kwa maana tuna madaraja wanawake ya pekee yetu, basi tuendelee kuyatunza madaraja ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa nayo kwa kuwalinda watoto wetu, kwa kuwapa malezi mazuri.
Kabisa kabisa.
Tukampe zawadi yake basi.
Na ndo yes, sasa hii
Kuna watoto wawili ambao tumewaahidi zawadi zao, aliyeniahidi kuku na huyu hapa, basi tukawape zawadi zao.
huyu nampa mimi zaidi zawadi kwa sababu nimemwahidi.
Mie hiyo inokuja nampa huyu mwenye kuku, Aunti Hadija anampa zawadi Hamisi.
Kwa hiyo chukua zawadi yako mtoto mzuri.
ويش صاير يا أحباب؟ ليه كل الدنيا نور؟ ليه الفرحة تنساب قلب الدنيا مسرور؟ ليه الفرحة تنساب قلب الدنيا مسرور؟
يا بابا جانا العيد جابتها الفرحة طيور، كل عام تكون سعيد ينعاد أحلى شعور، كل عام تكون سعيد ينعاد أحلى شعور.
يا جوري أحلى زهور، يا بنتي كل شوق، ينعد عليك العيد واسمك وأحلامك فوق، ينعد عليك العيد واسمك وأحلامك فوق.
يلا يا بابا تعال نفرح ونهني الكل، نهدي دنيا الأطفال فقد أظهروا فل، نهدي دنيا الأطفال فقد أظهروا فل.
الفرحة يزداد وتخلي الدنيا غير، عسى أيامه تنعاد واحنا يا جوري بخير، عسى أيامه تنعاد واحنا يا جوري بخير.
Baada kutumikia ibada adhima, Mola katuzawadia siku ya neema.
Baada kutumikia ibada adhima, Mola katuzawadia siku ya neema.
Baada kutumikia ibada adhima, Mola katuzawadia siku ya neema.
Baada kutumikia ibada adhima, Mola katuzawadia siku ya neema.
Waumini
Kwetu ni halali, katuletea jalali.
Waumini,
Kwetu ni halali, katuletea jalali.
Siku hii ni adhima kwetu wanadamu, katuletea karima sisi Islamu.
Siku hii ni adhima kwetu wanadamu, katuletea karima sisi Islamu.
Siku hii ni adhima kwetu wanadamu, katuletea karima sisi Islamu.
Siku
Zawadi, yani hapa zawadi hazishi kabisa. Mwendelezo wa zawadi unaendelea. Nikitoka mimi na mwenzangu Khadija hapa, kuna wengine wanakuja kwa mwendelezo wa zawadi. Kipindi kitakuwa ni kile kile, salamu za Eid el-Fitri, kwa sababu leo ni siku tukufu kabisa. Kwa hiyo inabidi lazima tuwe na vitu tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti, na
Yeah. Lakini mtazamaji Hamisi kafaidi na kaona kwamba zawadi hizi ye mwenyewe kapima, kaona nani yupo juu, kwa sababu nilikuzidi, nilikwambia mwanzo kwamba nimekuzidi, maana watoto wamefurahia zile kaswida za Kiarabu, yani zile zawadi wamezifurahia sana.
ya nani yupo juu sahihi kabisa ya
Lakini tu tumwambie kwamba tukitoka sisi hapa kuna wenzetu ambao watakuja, zawadi bado zinaendelea, na kesho ni muda mwafaka kabisa wa marejeo wa vipindi vyetu vyote vya siku hii hapa ya leo kuanzia saa 4 kamili ya asubuhi ndani ya Tifu TV.
ambavyo yani kweli.
Utapata kujisikia kwa murua kabisa jinsi ulivyokuwa unapiga simu, jinsi ulivyokuwa ukiongea, lakini pia utapata kupata ukumbusho huu ambao umeupata leo hii.
Na tumwambie tu mtazamaji wa Tifu TV kwamba tupo kijamii zaidi na tumefikia jamii, na kama nilivyoambia hapo awali kwamba katika viwanja vingi leo tutakuwepo, lakini pia nitoe nasaha zangu ama shukrani zangu dhati kabisa kwa wewe mtazamaji wa Tifu TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo, ulikuwa na wale wa mwanzo, alafu wale wakaondoka wakaja na sisi pia bado uko nasi mpaka muda huu hapa.
Lengo ni kuelimisha jamii. Yeah. Ila Hamisi, watazamaji wetu wanatakiwa wasisahau kwamba wanatakiwa warudi mapema watoto sikukuni ili saa 3 kuangalia kwamba Tifu TV inawaletea mambo mazuri.
Kwa hiyo shukrani tukupe wewe, lakini ya
Saa 3 usiku tutakuwa live nchi za nje ili kuona wenzetu wanaisherehekeaje sikukuu hii ya Eid al-Fitri.
na hata sio nje, hata hapa kwetu viwanja tofauti tofauti wanaweza wakaona.
Yeah. Watafaidika, lengo ni kufaidika. Naamini watafaidika sana na watapata kujua mambo mbalimbali. Hamisi, au wewe unaonaje?
Yani kweli kabisa, shukrani hizo ziende kwako, lakini pia nitoe usia wangu kwa madereva wa magari pia, sawa, ambao pengine muda huu hapa mpo mnatuangalia bana, tuweni makini kwa sababu watoto ndio wengi ambao wanakwenda.
Yeah. Kweli ni jambo muhimu sana. Yeah. Tupunguze ile kujaza jaza watoto kwenye magari, kwa sababu tujue wale ni watoto, ni taifa la leo.
Ya tupunguze kwa sababu
Mi nazungumzia, yani Hamisi, mi mwanamke, ukizungumzia watoto yani uchungu unanijia kwamba watoto ni taifa la leo na si taifa la kesho, Hamisi.
ya ni kweli kabisa, madereva, wazazi,
Kwa hiyo madereva wawe makini, wazazi tuwe makini, yani sote watoto wenyewe kwa wenyewe tuwe makini, tujijue kwamba tuna majukumu. Tumetoka tunasherehekea sikukuu hizi, basi iwe ni furaha, iwe na muendelezo wa furaha zile zile.
ya lakini yote hayo ambayo anayaona ni kwa ujanja tunasema wa mpiga picha wetu hapa almaarufu Chaliwa Arusha, tunampa
Chaliwa Arusha, yani ni salute, salute, salute kwake.
yani salute kwake kwa sababu jamaa amefanya vitu vya msingi kabisa, au sio?
Ametisha vilivyo. Yani hapa tumeng'ara kwa ajili yake. Yani tumeweza kufanya kazi vizuri sana kwa sababu ulikuwa umuoni, lakini mimi ninayemuona alikuwa akinifurahisha leo.
Ya hizo ni pongezi. Ya alikuwa
Yani nimeenjoy na kaniahidi sikukuu nikitoka hapa leo nina mtoko ambao wewe hujui.
au sio?
Nimepata zawadi hapa kutoka kwa Chaliwa Arusha ambaye ni mpiga picha wetu siku hii hapa ya leo. Unaendelea kuwa nasi, ni Tifu TV kwa ajili yako ili kukuburudisha, kukuelimisha kwa ajili ya wanajamii.
Ya tupo kijamii.
Usiondoke, endelea kuwa hapo hapo.
Ya kukumbuka
Tunaondoka sisi, lakini wanaokuja ni wazuri zaidi na zaidi. Waliotoka uliona, sisi tulioingia umeona, lakini mbele utaendelea kuona mambo mbalimbali.
ya
Ulikuwa nami Khadija Abdulrahman Musha kwa niaba kubwa sana ya wanahabari vijana Tanzania, lakini niwashukuru sana Tifu TV kwa kunifanya mimi leo hii nikaweza kung'ara hapa.
lakini kumbuka tu kwamba hakuwa peke yake, alikuwa na mimi hapa Khamis Isa Khamis ambaye pia ni mwanahabari kijana kutoka hapa Zanzibar.
Sikuwa peke yangu. Yeah.
Tunafanya vizuri kabisa, na tumwambie mtazamaji wetu kwamba asibanduke, aendelee kuangalia Tifu TV, mambo bado yanaendelea.
Kweli yanaendelea, na kila panapo mwanamke pana maendeleo, Hamisi.
Tifu TV
Kila panapo mwanamke bora, maendeleo na mafanikio yapo na yanajitokeza.
hata mwanaume pia ya.
Hapawezi kuwa na mwanaume bora pasipokuwa na mwanamke bora.
Na kwa pamoja sasa hivi tuseme bye.
Bye bye, we love you all.
Habari yako mdau. Je, wajua Tifu TV imekuandalia nini katika sikukuu hii ya Idil Fitri? Ni salamu za Idi, kipindi ambacho kitaonyeshwa moja kwa moja siku ya Idi mosi pekee. Tifu TV tutakuwa mitaa mbalimbali Unguja na Pemba kukuonesha wewe mtazamaji jinsi gani sikukuu ya Idil Fitri inavyosherehekewa visiwani Zanzibar. Utajionea watoto wanavyokwenda kwa ndugu jamaa kupokea mikono ya Idi na kutoa salamu za Idi kwa wanaowapenda. Usikose kuangalia Tifu TV kila baada ya masaa mawili, Idi mosi pekee, ujionee salamu za Idi.
Utapata fursa ya wewe mtazamaji uliye nyumbani kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0777373767. Tifu TV, kijamii zaidi.